Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Naam, wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki cha Kanisa la Saa 11, Bwana Yesu asifiwe. Basi ninawakaribisha tena nyie nyote kwa mara nyingine katika masaa haya mazuri, masaa ya jioni, tunapokwenda kujifunza somo la 304 lenye kichwa kinachosema kwa nini walinzi mbwa-bubu wote kulingana na Isaya 56 fungu la 10 mpaka la 12 hawawezi kufahamu? Karibuni ndugu, jamaa na marafiki, tujifunze kwa pamoja mimi na wewe ili tuweze kujiandaa kabla ya ujio wa Yesu Kristo kuja duniani mara ya pili. Kabla ya kuendelea zaidi, ninaomba nimkaribishe Mchungaji Tula atufungulie kwa ombi. Baada ya kutufungulia kwa ombi, mtazamaji tuweze kuendelea. Karibu.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema, kwa kutupatia afya na kutulinda. Tunavyokuja kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu, tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Tukaweze kuonya dunia ili watu wafikie toba. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 304 yenye kichwa kinachosema kwa nini walinzi mbwa bubu wote kulingana na Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12 hawawezi kufahamu. Eti hawa wachungaji walioko SDA wote, Methodist, Baptist, kwa nini wasifahamu? Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Ezekieli sura ya 9 na mstari wa 6.
Fungu la maandiko linasema hivi: waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba.
Asante. Utangulizi. Walinzi wake ni vipofu. Hii inapatikana katika Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12. Wote pia hawana maarifa.
Wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote, husema, jioni nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Hiyo ni Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12.
Wa 12.
Lawama kubwa zaidi kati ya hukumu zote za Mungu kwa wanaodai kuwa walinzi wake inapatikana katika Isaya sura ya 56 mstari wa 10 hadi wa 12. Ni lengo la mswada huu kutambua kwa hakika ni kwa nini Mungu aliwahukumu kwa laana wale wanaopaswa kuwa na kwa hakika kudai kuwa walinzi wake. Baadhi ya sababu zimetolewa ndani ya aya zilizotajwa, lakini kuna sababu zaidi ambazo tutazichunguza. Hata hivyo, kwanza angalia sababu zilizotajwa katika aya zilizotolewa kuhusiana na kwa nini wao ni vipofu, wote ni wajinga, wote ni mbwa bubu. Kwa nini hawawezi kubweka au kulia? Moja, ni mbwa wenye tamaa na hawawezi kutosheka. Ndiyo shida ya kwanza. Pili, wote ni mbwa bubu, utadhani wamewekewa kufuli wapi? Mdomoni. Tatu, hawawezi kufahamu kwa sababu ya uchoyo wao. Nne, hawawezi kufahamu kwa sababu wote wanatazama njia zao wenyewe, amri zao wenyewe za wanadamu badala ya amri na mafundisho ya neno la Mungu. Tano, hawawezi kufahamu kwa sababu wao ni aina ya wavivu wanaopenda kusinzia katika mafundisho ya amani amani yanayowawezesha kusinzia kwa nguvu. Hawalitafuti neno kama hazina iliyofichwa. Sita, wote wanatazama njia zao wenyewe badala ya njia za Mungu, au wanatafuta mapenzi yao wenyewe badala ya mapenzi ya Mungu. Saba, wote wanatazama njia zao wenyewe, yani theolojia yao ya maoni ya kibinafsi, kila mmoja kwa faida yake, kutoka sehemu yake, udhamini wake, parokia yake, uwanja wake wa shughuli, wingi wake wa vitabu vilivyochapishwa na bidhaa zingine anazouza kwa faida ya kibinafsi. Yani kila mmoja, hata mchungaji wa mtaa anafanya kila kukurukakara ili aandike kitabu auze. Wanaonukuu watu gani? Wapagani wa duniani. Tuko pamoja jamani? Nane, wote wanahubiri amani, amani na mvinyo ya makosa. Tisa, kwa maisha na tabia zao wote wanafundisha kwamba kesho itakuwa kama siku ya leo na hata bora na tele zaidi, kwamba kanisa linastawi katika neema zake zote duniani kote, kwamba kila kitu kiko sawa, hakuna shida. Haya, tuje sababu nyingine kama zilivyotolewa katika neno la Mungu ni pamoja na, kuna sababu nyingine ambazo nakuongezea. Moja, makanisa yote yanakataa maonyo ya wazi ya karama ya unabii kwa kanisa. Nasikia hapo jamani? Mbili, wote wamekataa mpango wa wazi wa elimu ambao ulikuwa wa kuwafundisha wamishonari ili kutoa ujumbe wa malaika watatu kwa ulimwengu. Umesikia hapo jamani? Mpango wa elimu ya Waadventista wa Sabato ilikuwa ni kuwatayarisha watu wote kuwa wamishonari. Sasa hivi unakuta wanapofika vyuoni wengine wanaenda kwenye elimu ambazo ni za kwenda kulipwa duniani. Na hivyo wakisha graduate, wakisha hitimu, wanachoangalia ni pesa, sio kumtafuta Mungu wala umishonari. Tatu, wote wamekataa ushauri wa Mungu kwa taasisi zao za afya. Unasikia, wamekataa ushauri wa Mungu kwa taasisi zao za, yani hizi badala ya sanitarium clinic wakaingiza kitu kinaitwa medical center. When a sanitarium becomes a medical center, au when a missionary college becomes a university, yani chuo cha umishonari, si ndio? Kinapokuwa university, nini kinaingia? Papa anakaribishwa, Wakati unasikia, wakati sanitarium clinic inapokuwa medical center, nini kinafanyika? Wanaenda kuchukua taratibu za kidunia na kuzitumia katika tiba. Tatu, wanakataa shauri la Mungu katika Isaya 8:9 na hadi 16 la kutoshirikiana au kuchukua mashauri au kushikamana na kushirikiana na wale wasiozishika amri za Mungu. Wanadhani kwamba kwa kuiendea Vatikani, kwa kuendea makanisa yaliyoanguka, tunaweza tukawapelekea injili yetu tushirikiane nao, wakati Mungu ametukataza tusishirikiane nao. Kwa hivyo wanajadiliana na adui na kuishia kuafikiana na adui wa ukweli na haki yote. Umesikia hapo jamani? Yaani unashirikiana, kwa mfano Gannon Diop anaenda Vatikani, wakati hatukutakiwa kufanya hivyo. Tano, shughuli zao za kiekumene zinajumuisha kula na kunywa pamoja na walevi, yani drinking with the drunkards, si ndio maana yake? Shughuli hizi hufanyiza ibada yao ya Mungu mgeni, kulingana na Yeremia 11:9 hadi 15. Umesikia huko jamani? Sita, wanapenda nguvu na viti vya juu. Nasikia? Wanapenda viti vya nani? Vya Musa na kuitwa waheshimiwa.
Vya juu.
Tamaa yao kuu ya elimu ni kwamba wengine wapate kukubali maoni yao ya kibinafsi ya tafsiri ya theolojia juu na kuhusu neno la Mungu. Kila mmoja katika wachungaji wa Sabato sasa hivi ni kuandika vitabu vimewanukuu watu gani? Watu wa kidunia, sio Biblia na roho ya unabii. Saba, walianzisha mchakato mpya, shirika jipya ambalo limeondoa mafundisho yaliyo nguzo, hasa kuhusiana na alama za nguzo ambamo mafundisho mengine yote ya Kikristo yanakutana, yaani uungu na asili ya ubinadamu wa Kristo. Nane, wanaandika vitabu vingi vinavyonukuu mwanadamu baada ya Mungu na manabii wake wa kweli. Mnasikia jamani? Wanaandika vitabu vingi vinavyonukuu nini? Hey, kina Plato. Alafu nategemea kuna wokovu. Tisa, wanatamani kuwa kama makanisa mengine yaliyoanguka, kama vile Waisraeli walivyotamani viungu vya nyama vya Misri. Mmesikia huko jamani? 10, wanafundisha kwamba kanisa halitendi machukizo yoyote, wakati neno la Mungu linasema uokovu wetu wenyewe una masharti juu ya kuugua na kulia kwa sauti kubwa, kulingana na Ezekieli 9 na Isaya 58:1. Kwa ajili ya machukizo yote yanayofanywa ndani ya kanisa katika ile inayodhaniwa kuwa Yerusalemu ya kiroho. 10, viongozi au manabii katika ulimwengu wa kuwa wawakilishi wa Mungu wanatabiri uongo na watu wanapenda iwe hivyo. Wanasema wakishasema mnasemaje watu wa Mungu? Amina. Yaani watu wanapenda watabiriwe nini? Amani, amani. Sio kwamba Mungu atatushukia na nini na fimbo. 11. Kamusi ya Webster inafafanua wale wanaomwakilisha Mungu kama manabii. Yaani mchungaji ni kama nani? Nabii au mwonaji. Kiongozi mkuu katika kanisa nililozoea kuwa mshiriki aliniambia ni bora kuwa mwangalifu jinsi ninavyozungumza na manabii wa Mungu. Tena wengine wanasema usimnenee vibaya mti wa mafuta, wanajiita wati wa mafuta. Alijua kuwa Biblia inawaona wale wanaopendekeza kumwakilisha Mungu wanahesabiwa kuwa manabii. Neno la Mungu linasema kwamba manabii hao wanatabiri uongo. Yaani wachungaji wanatabiri nini? Uongo. Strategic plan miaka 50. Wasijue kwamba Yesu anakuja kukatiza nini? Programu zao zote. 11. Mungu anaondolewa kutoka kwao kwa yote yaliyo hapo juu na machukizo mengi zaidi. Unaweza ukaangalia hiyo katika Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205. 12. Ezekiel sura ya 22 ni maelezo ya wazi ya ni nani anayehusika na uasi katika makanisa yote yaliyopangiliwa nchini, sawa? Tunaita organized churches, si ndio? Ezekiel sura ya 22 inakupa sababu kwa nini Ezekiel 9 inatimizwa kiuhalisia kwa mara nyingine tena wakati wa mwisho. Umesikia jamani? Matatizo yale yale yanaenea kwa wale wanaowafundisha.
Kwa sababu wanapenda kufundishwa amani amani, ili waweze kuendelea kujenga himaya zao za kibinafsi kupitia elimu katika nyanja za ulimwengu ambazo hutoa pesa nyingi zaidi. Hivyo mali inakuwa moja ya miungu yao migeni. Umesikia jamani? Yaani wanapenda wachungaji ambao ni many pleasers, wanaowapetipeti tu na kuwapaka nini mafuta baada ya kuambia dhambi zao. Hapo ndipo pigo lile lile la mapungufu hutokea kwa walei na hata baadhi ya huduma za kujitegemea. Hawawezi kufahamu masuala ya msingi kabisa ya Ukristo wote, na masuala ya msingi katika Ukristo wote ni uungu, Godhead, silaha ya Mungu ya wokovu wa wengi dhidi ya silaha ya shetani ya maangamivu ya wengi. Kifaa kikubwa zaidi ambacho Mungu alitumia kuwavuta wanadamu ili waokolewe ni kafara ya upatanisho ya mwanawe Yesu na zawadi ya asili yake ya uungu ya Roho Mtakatifu kwa kusudi la kuishinda dhambi. Umesikia jamani? Hicho ndicho kifaa, ndio rungu ya nani? Ya Mungu. Maana alitoa mwanawe ili awape Roho wake Mtakatifu waweze kushinda dhambi, na shetani naye akajipanga kupinga nini? Hii zawadi kubwa. Hiyo ndiyo zawadi njema zaidi ya juu ambayo mbingu zingepata kutoa kwa mwanadamu. Kinyume chake, nisikilizeni, hicho ndicho kitu shetani anachukia zaidi. Hiki ndicho kitu shetani anachukia zaidi.
zaidi.
Hii ndiyo sababu ninaendelea kufundisha juu ya masuala haya makuu zaidi ya yote kutoka pande tofauti, ili kuifanya iwe wazi iwezekanavyo. Kila siku utaona nashambulia Utatu Mtakatifu. Sishambulii. Najaribu kufundisha kutoka engo tofauti, pande mbalimbali, ili kusudi angalau ukikosa somo hili, hili jingine uweze kupata kitu. Nitaendelea kufundisha dhidi ya silaha ya shetani iliyostawi zaidi dhidi ya Mungu, yaani fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo linakwenda kinyume kabisa na kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine na mauti ya Musia, yaani mwana wa Mungu. Ndiyo nani? Musia au mtoa wosia. Tena kwa msisitizo, kitu ambacho shetani anachukia zaidi katika ulimwengu huu ni tendo la upatanisho, incarnation, la kafara ya patakatifu pa mbinguni. Anakazia msalaba tu, patakatifu pa mbinguni, kafara iliyofanywa ilishasahaulika kwa Wakristo wengi. Anasema ambalo humpa mwanadamu fursa nyingine ya kuokolewa kutoka kwenye dhambi zake, yani incarnation sacrifice, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ambapo Kristo anakuja katika hali ya ubinadamu. Wanaipuuzia kwa sababu ndiyo njia pekee ambayo mwanadamu anapata fursa ya pili ikiwa atakubali ya kushinda dhambi. Nasema neema ya bure, neema ya bure. Hapana, lazima uangalie Kristo alitoa nini na jinsi ambavyo wewe unaweza ukapokea hiyo zawadi na kushinda dhambi. Ndiyo maana ninaendelea kushambulia silaha ya asili ya shetani yenye hila na ya asili ya maangamizi makubwa. Hii ndiyo sababu nitaendelea kufichua siri yenye hila ya shetani dhidi ya Kristo Yesu wa Nazareti mpaka Yesu aje. Msikia jamani? Fundisho la Utatu Mtakatifu linakanusha kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya patakatifu pa mbinguni ya mwana wa Mungu kwa mafundisho yake kwamba nafsi zote tatu za uungu ni za milele. Naona mchawi namba moja, Utatu Mtakatifu, nafsi hai tatu za milele, si ndio? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. He, bwana, zote ni za milele. Ngoja hebu nisikilize kwa makini. Anasema huyo ni mpinga Kristo kama chochote kinavyoweza kuwa. Namna gani? Kwa nini? Kwa sababu ikiwa muhusia wa agano la milele hakufaa, hakujapata kuwepo upatanisho. Unaposema wote na wa milele, sasa muhusia aliyekufa ni yupi? Upatanisho uko wapi? Anasema kwamba na ikiwa muhusia alikufa hawezi kuwa. Sasa unasema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi hai tatu za milele. Muhusia akisha kufa siku tatu bado ni wa milele? Huoni kwamba unatuchanganya? Anasema na ikiwa muhusia alikufa hawezi kuwa wa milele pamoja na Baba na Mwana kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Mwana katika ubinadamu.
Anasema, hebu nisomee Waebrania 9 mstari wa 16 na 17, ambalo ni fungu sasa.
Nasema hivi:
Nawaambia ninyi wana utatu mnasemaje hapa? Maana agano
maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yuhai yeye aliyelifanya.
Asante. Mfano huu uungu unaonesha kiwango cha ujinga wa walinzi mbwa bubu wa makanisa yote, huduma nyingi zinazojitegemea na walei wa makanisa hayo, kujumuisha Ukristo wote uliozoeleka tunaita mainline Christianity, ambao hufundisha machukizo zaidi ya kosa lolote jingine katika historia ya Ukristo, kwa sababu inahusisha kafara ya juu zaidi njema kabisa ya mwana wa Mungu. Yani makanisa yote, yani ile tunayoita Christendom, mainline Christianity, wote hapo wanajigonga na huduma zingine kama nitakavyokutajia leo, na wengine wako hapa hapa Tanzania wanafundisha makosa yayo hayo, kukurupuka. Yani ukishawaleta kwenye uungu wote wanakiwi yani wana miwani ya Vatican. Naambia, je, mtatoboa kwa kati ya 144,000? Kwa sababu the last SDA landmark, yani wayo wa mwisho kwa SDA ni uungu, eh? Kwamba watu wakamjue Mungu wa kweli wa milele na Yesu Kristo aliye mtuma.
Aliyemtuma.
Kama hujui hapo, ndugu yangu, hutoboi, unamwabudu Mungu asiyejulikana. Ni ukweli ulio hai kwamba nyingi za zinazoitwa huduma zinazojitegemea au independent ministries hufundisha makosa juu ya uungu. Nasikia jamani? Na hapa nazitaja waziwazi, eh? Na ndacha ujiandae kusikiliza, maana naona narukaruka tu. Asema kwa kufundisha kwamba kuna nafsi moja, wengine wanasema kuna nafsi moja au mbili tu kwa uungu. Nasikia jamani? Sikiliza hili somo kwa sababu ni la muhimu. Narudia hivi ili ufanye nini? Uweze kutoka huko Babeli. Asema huko ni kupotosha kabisa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kama nasema kuna nafsi moja, wapi kafara? Nafsi mbili, wapi kafara? Eh? Wakati maandiko yanasema kwamba kabla ya kafara alikuwepo Baba na Mwana. Baada ya kafara ndio tunapata ubinadamu wa Kristo. Sasa wewe unaposema kuna Baba na Mwana tu, hakuna kafara, utaokolewaje? Unahuishwaje? Sema huko ni kupotosha kabisa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ambayo ilizaa, unasikia kafara, incarnational sacrifice, alikuwepo Musa pamoja na Elia huko mbinguni, ilizaa nafsi ya ngapi? Ya tatu. Na watu wengine wanasema, oh, unaposema nafsi ya tatu maana yake unaelekea kwenye utatu mtakatifu. Hapana, nisikilize, kwa sababu anasema let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo hata kitu hiki kimoja kinachokanganya. Mnanielewa jamani? Asema huko ni kupotosha kabisa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ambayo ilizaa nafsi ya tatu kwa uungu katika nafsi ya ubinadamu wa Kristo, ambapo ubinadamu haukuwa wa milele pamoja na nafsi nyingine mbili za uungu. Tangu mwanzo walikuwepo Baba na Mwana. Mungu ni roho, kwa hiyo walikuwa katika hali ya roho na vile vile walikuwa na mwili. Sasa ubinadamu umekuja baada ya kafara, yani mwana wa Adamu. Nitatoa kielelezo, mnasikia jamani? Nitatoa kielelezo rahisi kuonesha jinsi ilivyo mbaya. Wasomi wa hali ya juu zaidi wa Ukristo uliozoeleka, yao mainline Christianity, hawawezi kwenda kwa Yohana sura ya 14 na kuhesabu nafsi tatu za uungu. Yaani ukitaka nafsi tatu za uungu, nenda kwenye Yohana ngapi? 14, zote ziko pale. Wewe unakaa kurukaruka tu eti kuna nafsi moja. Unasoma vizuri Yohana 14, ndacha. Anasema na kutambua kwamba mmoja wao sio wa milele, si ndio jamani? Mmoja wao sio wa milele pamoja na wale wengine wawili, kwa sababu alikufa naye akawa mwanadamu milele.
Wa milele.
Kristo ilibidi afe ili awe mwanadamu. Sasa unasemaje kwamba eti zote ni sawa?
Milele.
Anasema kwamba hawawezi kutambua kwamba uungu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine haukuwa na mwanadamu yeyote kama mshirika. Mnasikia jamani?
Kabla nenda kasome Isaya 8 kuanzia mstari wa 25 hadi 32. Kabla Yesu hajaja hapa duniani, uungu ulifanyizwa na Baba na Mwana. Alipokuja hapa duniani ndiyo mwanadamu akaingia, mwana wa mtu au mwana wa Adamu. Na baada ya kuingia mwana wa mtu tunapata nafsi ya ngapi? Ya tatu, sio utatu mtakatifu, nafsi ya tatu, yani heavenly trio. Na tunapopata nafsi ya tatu, na sisi tunakumbatiwa kwa ubinadamu wa nini? Wa Kristo, kwa kuchukua asili yetu, na sisi wanadamu tunafanya nini? Tunaasilishwa. Anakuwa Mungu katika upeo mpya, nasi tunakuwa wanadamu, wana na binti katika upeo mpya. Mmenisikia kwa jamani, ninyi mnaochanganya nafsi moja na nafsi mbili? Huu ni mfano wa kielezo cha kuwa mlinzi mbwa bubu. Ndacha ni mlinzi mbwa bubu. Sijui na nani huko, wote hao ni walinzi mbwa bubu.
Bubu.
Wanaosema kuna nafsi ngapi? Moja. Kuna nafsi ngapi? Huo ni mlinzi mbwa bubu. Kwa nini hawawezi kujiongeza hivi? Kwa nini msifunge na kumlilia Mungu na kupiga magoti hata masaa 5 au 6? Hivi mnadhani Mungu yuko mbali? Mungu atakuelewesha tu hata kwa nini, kwamba hapana, amka, fungua fungu fulani, majibu yote yako pale. Unafurahi kurukaruka tu. Hii sikiliza, hii inanikumbusha somo la kitu katika kitabu changu cha hesabu cha darasa la 7. Tuko pamoja? Katika dibaji au utangulizi inatoa picha ya wanasayansi hawa wawili. Bwana unanisikiliza? Huwa sitoi visa lakini hiki ni kisa. Mvulana mdogo na farasi, si ndio? Mvulana mdogo na farasi. Unaona hapa kuna maprofesa wawili, si ndio? Wa Biblia pamoja na nini? Na farasi na mtoto mdogo, sawa? Hawa mafarasi wamepandishana, wanashikana mashati. Punda na meno mangapi? Bwana, punda na meno mangapi? Haya. Farasi ana meno mangapi, si ndio? 34 sijui 30 na ngapi. Wako wanabishana.
Wanabishana.
Yaani wao wamesoma nadharia tu lakini wako wanabishana hapa. Sasa sikiliza, huyu mtoto mdogo, mvulana mdogo tu, wanasayansi hao wawili wako kwenye mabishano makali kuhusu farasi ana meno mangapi, si ndio? Kisha mvulana mdogo anauliza swali, kwa nini mpigane? Si mfungue mdomo wa farasi na mhesabu. Kwa nini mnapigana? Si mfungue ni mdomo wa farasi, mwanze kuhesabu 1 2 3, inachukua dakika ngapi?
Haichukui dakika.
Haichukui dakika. Sasa nenda kwenye Yohana Injili sura ya 14. Nafsi zote ziko pale. Kwa unakaa kurukaruka, kuna nafsi moja, kuna sijui nafsi mbili. He, jamani, mabishano bure tu, hizo sayansi zenu zinawapotosha. Kithiolojia, mimi ndiyo mvulana huyo mdogo. Sina elimu ya juu ambayo wanasayansi walikuwa nayo na ambayo viongozi wenye akili wa makanisa yaliyopangiliwa wanayo. Hao maprofesa wa Andrews University, sijui University of Central Africa, yayo ma theological seminary. Hiyo elimu haitakiwi. Unachotakiwa ni kwenda kuchukua nini? Chukua farasi, hesabu meno 1 2 3 4 sijui 30 na ngapi? 30 sijui na 6, hayo hapo. Farasi ana meno wangapi? 36. Full stop. Hakuna mambo ya utafiti sijui na nini, tumemaliza. Kwa hiyo uungu una nafsi ngapi? Tatu. Baba, si ndio? Mwana wa Mungu, si ndio? Na mwana wa Adam, si ndio? Yaani Kristo akiwa amefanyika nini? Mwanadamu. Hizo ni nafsi ngapi? Tatu. Unahesabu kwenye nini? Kwenye vidole. Na zote ziko wapi? Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14. Sema sina elimu ya Mafarisayo, ya waandishi na ya marabi. Mimi ni zaidi kama wanafunzi wa Yesu na Yohana Mbatizaji. Sio elimu kubwa, lakini kwa neema na majaliwa ya Mungu ninaweza kwenda kwa Yohana sura ya 14 na kuhesabu idadi ya nafsi kwa uungu na kujua kwamba mmoja wao alikufa aina mbili za mauti. Mnanielewa jamani? Mmoja wao alikufa aina mbili za nini?
Za mauti.
Ehe. Lakini kwanza hebu tuhesabu watu wanaozungumzwa katika sura hiyo muhimu. Anasema moja, Yesu anamzungumza binafsi na Tomaso, Filipo na Yuda siye Iskariote. Mbili, Yesu anajitambulisha kuwa ni mfariji au msaidizi katika mstari ya 16 hadi ya 18. Tatu, katika mstari wa 18 Yesu anasema sitawaacha nini yatima, naja kwenu. Bila shaka ni Roho wake Mtakatifu au nafsi ambaye yeye humtuma kwetu.
Kufikia hapa tumemtambulisha Yesu katika ubinadamu wake kama msemaji. Anasema atamtuma nafsi yake ya kimungu, yani Roho wake Mtakatifu msaidizi. Hizo ni nafsi mbili. Kwa hiyo Yesu anafanyiza nafsi ngapi? Mbili, si ndio jamani?
Mm.
Na Yohana 14:23 anasema hivi katika mstari wa 23, wote wawili, yani Roho Mtakatifu na Baba wanakuja kwetu kwa sababu wao ni wa Roho mmoja yule yule wa milele anayewafanya kuwa Mungu mmoja. Isomee Yohana 14:23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Asante. Anasema hivi, manabii wanatabiri uongo, si ndio? Wanaofundisha kuna nafsi hai tatu za milele na wao wanaosema nafsi moja na hao wanaosema nafsi mbili. Kwa hiyo anasema manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Yeremia 5:31. Yeremia 29 mstari wa 9 anasema, kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Ndacha anaporukaruka anasema kuna nafsi moja tu. Wewe umetumwa na Mungu na uhakika? Kwa nini usiende kwenye Biblia na kusoma? Eh? Hapa Yohana 14 inaeleza kwamba kuna nafsi ngapi? Tatu. Na wale wanaosema wewe unapotaja nafsi ya tatu maana yake wewe unakubaliana na Utatu Mtakatifu. Hapana. Utatu Mtakatifu unasema Baba na Mwana Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Unaposema nafsi hai tatu za milele, ukisha kufa Bwana unakuwa milele. Ukifa siku tatu bado ni wa milele. Haya, ubinadamu wa Kristo ni wa milele. Anasema tena katika Ezekieli 13 mstari wa 9 anasema hivi, na mkono wangu utakuwa juu ya manabii wanaoona ubatili na kutabiri uongo. Hawatakuwa katika mashauri ya watu wangu, wala hawataandikwa katika maandiko ya nyuma ya Israeli, wala hawataingia katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu. Kwa sababu Kristo alizingwa na ubinadamu, hangeweza kuwa kila mahali kibinafsi. Nasikia jamani, combined with humanity. Kristo alizingwa na nini? Na ubinadamu, yani amefanyika kuwa nini? Binadamu. Kuna kitu kinaitwa divine exchange ambacho nadhani nitakileta kesho. Alipozingwa na ubinadamu, tayari adumu kama mwanadamu milele. Hasa Roho wake Mtakatifu anatupatia sisi, anakuwa nafsi ya ngapi? Ya tatu. Na nafsi, wengine wanasema nafsi haiwezi kuwa mpaka ina nini? Mwili. Sasa Roho Mtakatifu alipotolewa anavijaza vyote, anawajaza wanadamu wote. Ndio maana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Wakisha kuwa wana, je, hiyo sio nafsi? Ndio maana wako kwenye kiti cha enzi. Na ukiuliza, ukifika pale unauliza Roho Mtakatifu yuko wapi? Unatandikwa kwanza viboko vitano.
Nakula viboko vitano vya moto kabisa,
Vitano kwanza vya moto kabisa, kwamba ulikuja kujaje hapa?
afu ndo utajifunza
Ni kwa kujazwa na Roho Mtakatifu unakoma kutenda mambo maovu, ndio unakuwa mwana, ndio maana uko kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko ndani yako, yuko na kwa mwingine, wamezaliwa kuwa viumbe vipya, si ndio jamani?
ndani yangu vipya. Mm.
Asema kwa sababu Kristo alizingwa na ubinadamu, hangeweza kuwa kila mahali kibinafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa faida yao kabisa mitume kwamba angewaacha ili kwenda kwa Baba yake na kumtuma Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake duniani, si ndio jamani?
Mm.
Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa ubinadamu na ametengwa kutoka kwa wasifu wa mwanadamu na akijitegemea. Nafsi huru. Nafsi namna gani?
Huru.
Huru. Baada ya hapo angejiwakilisha mwenyewe kama aliyeko pote kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Ubinadamu wa Kristo hauwezi kuwepo katika sehemu zote kwa sababu alimwaga sifa za kiasili tatu za uungu, yani zile three omnis. Yani ili uwe Mungu una sifa tatu za nini? Za kiasili. Omnipotent, ana enzi zote. Omnipresent, yuko kila mahali kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, na omniscient, anajua yote. Zile zote aliziondoa au alizimwaga. Ndiyo maana Ellen G. White anasema alichagua kuvua vazi lake la kifalme Na kukabidhi fimbo ya utawala. Fimbo ya utawala iliyoikabidhi nini? Hizi three omnis au Roho Mtakatifu, ili awe nafsi inayofanya nini? Inayojitegemea. Sawa jamani? Haya, nakusomea fungu ambalo hebu tufungue hapo bana Biblia yako katika Yohana 3:13. Yaani nimeshawaletea mafungu ambayo hawa wanazuoni wameyakatakata na mengine waliyakatakata makusudi ili kukupotezea. Katika Yohana 3:13 anasema hivi, wala hakuna mtu si ndio? Unafuatisha Biblia yako. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni, sio, si ndio? Ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Mbinguni. Adam.
Aliye mbinguni, sawa? Aliye hapo, aliye mbinguni wamefanya nini?
Mbinguni. Hapa hakuna, wameondoa.
Wamekata, si ndio? Mnanisikia jamani?
Wameondoa.
Yaani nakuletea hii King James Version, sawa? King James Version ndiyo iko sawa na King James Version anasema hivi katika Yohana ngapi? Bana ulikuwa umeshaona hili kosa? Ulikuwa umeshaliona? Hata ungesoma Biblia usingejidai una ukweli wote, lakini kumbe huna ukweli. Haya, wasomi ninyi wa Kenya mnajua Kiingereza kuliko mimi. Yohana 3:10 na ngapi? Na tatu anasema hivi.
13.
And no man hath ascended up to heaven, but he that came down from heaven, even the Son of Man, which is in heaven, si ndio? Aliye mbinguni, si ndio? Yaani hapo lazima ujue kwamba, kumbuka hii experience inatokea wapi? Wakati Yesu anaongea na nani? Na Nikodemu, msomi mkubwa. Anasema hata sasa hivi mwana wa Adamu yuko wapi? Maana yake Roho wake Mtakatifu alimwacha kule mbinguni.
Alimwacha mbinguni.
Uzima wake Roho Mtakatifu, vinginevyo hata huyu Nikodemu angemwangalia angeteketea. Kwa hiyo ilibidi afanye avue huo uungu wake, huo utukufu.
Huo utukufu aliokuwa nao mbinguni.
Sasa wewe leo unatuambia kwamba kuna nafsi ngapi? Moja au nafsi mbili, afu narukaruka kisa hutaki kutaja Utatu Mtakatifu.
Hapana.
Utatu Mtakatifu ni upagani, si ndio jamani? Wanaosema nafsi mbili nao hakuna kafara wanaangukia kwenye gari hilo hilo la Babeli. Wanaosema nafsi moja nao wanaangukia kwenye gari hilo la nani?
Washapotea.
Maana hakuna kafara. Huwezi kuokolewa bila nini? Kafara. Incarnational sacrifice, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, sawa? Wakenya ndio nadhani wameweka hicho Kiswahili kwenye kamusi. Ukienda kusearch kwenye Google utakuta umwilisho. Umwilisho ile inapungua kabisa kufikia kiwango. Katika Yeremia sura ya 7 na 11, Bwana alimwamuru mtumishi wake wa kale Yeremia. Anasema Bwana alimwamuru mmoja wa watumishi wake wa kale, basi wewe usiwaombee watu hawa, si ndio? Yeremia 7:16, si ndio? Na Yeremia 11:9 hadi 15, wala usiwapazie sauti yako hawa wanaosema eti kuna nafsi moja tu ya katika na wanaosema kuna nafsi mbili na kuna Utatu Mtakatifu, anasema usiwaombee. Kwa nini? Wanatakiwa watandikwe fimbo. Anasema wala kuwaombea dua, wala usinisii kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Yaani Mungu alikuwa anasema pu, nimechoka na ninyi, mnakaa kurukaruka. Baadaye kwenda kwenye Biblia sura ya Yohana sura ya 14, kila kitu kiko pale, mnakaa kurukaruka tu. Hivyo nabii anataja dhambi zilizosababisha shutuma hii ya kuogofya. Anasema manabii au hao walimu kama Andacha hivi, sawa? Sio kwamba namlani, lakini iko siku moja atatoka. Na mwingine anaitwa Andrew Henriquez, Yaani wanakwepa kuja kwenye, yani kwenye mada ya Godhead wanaikwepa kweli. Wanapenda kutaja visa vya nini? Papa amefanya hivi, ana mikutano, sijui mara SDA, wanapenda naita umbea wa kusengenya tu, lakini kwa nini msije kwenye uungu? Maana uungu ndio unasawazisha kila kitu. Anasema wakujua we Mungu wa kweli wa milele na Yesu Kristo uliye. Mkishajua hilo kwa undani mtaendea. Ndio maana nakuja kuleta masomo ya nini? Ya Agano la Milele. Concentrate kwenye hiyo. Yaani ukisha concentrate kwenye hiyo, kuta za Yeriko zitadondoka zenyewe. Anasema manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Eti mtafanya nini mwisho wake? Mwisho hauko mbali. Ehe, Mungu mnaabudu Mungu asiyefanya nini?
Asiyejulikana.
Asiyejulikana. Mnakazana Sunday leo inakuja, sijui nini.
What does it help? Inawasaidia nini? Ninyi wenyewe mnatakiwa kufika kipindi ambapo mkimjua Mungu vizuri na Kristo aliyemtuma mtakoma kutenda dhambi. Yaani mtihani mkubwa ukisha koma kutenda dhambi, tayari wewe unaishi mbinguni wakati ukiwa wapi? Hapa duniani unasubiri kuhamishwa tu.
Duniani.
Yaani kuishi ni Kristo, kufa ni nini?
Faida.
Faida. Sasa unakaa kusengenya papa mara amefanya hivi, mikutano ya kiekumene kama huyu Andrew Henriquez. Mimi namuita ni just ni reporter katika nini? Katika wana matengenezo. Si ufundishe mada, Unaporipoti, yani leo sijui mara shilingi hivi, mara sijui dola imeanguka. Hayo mambo yanasaidia nini? Hao nao waambia wamefanya nini ili kushinda dhambi? Jamaa mnaniangalia, mnanisikiliza. You, Andrew Henriquez sijui ni professor sijui ni nani, unawaambia hayo mambo yote na watu wanasema yes, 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 lakini hao watu unaowaambia wamefanya nini ili kushinda dhambi? Je, Yesu akija leo wataenda mbinguni? Watapotea kama wewe tu, maana una wrong concept, una dhana potofu juu ya nini? Ya uungu.
Ya uongo.
Nafsi moja, nafsi mbili, kafara huijui, watakatifu 144,000 unapiga piga tu na kuamba. Yani exposition, una Biblia na roho ya nabii, baada ya kukaa na kuvisoma hivi inachukua wiki 2 au 3 tu kwa first leaders. Anavyoongea na haraka haraka, angekaa chini akavichambua, na kama hajui naambia ukiniconsult mimi kama wewe ndache, naambia okay, unapenda kuongea ongea sana, nenda hapo mahali soma leo na hapo na hapo na hapo, kesho tujadili. Yani wengi wa wana matengenezo wanapenda kukimbia kufundisha. Unaendaje kufundisha wakati wewe hujui mwenyewe, wewe bado ni maamuma? Kaa chini, soma kwanza, uwe na uhakika ndio kafundishe. Anasema kwamba tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu. Yaani anahubiri hivyo ili awahi akapate kahera, si ndio jamani? Huyu Andrew Henriquez ili apate wafuasi wengi na kahera kawe kanakuja kila siku. Jamani, hii inasaidia nini? Si ukae chini jamani, utoe facts. Anasema na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Mitume wanatangaza kwamba hali hii ya mambo itapata kivuli kibainishi katika siku za mwisho. Wengi wana mfano wa utauwa, lakini katika maisha yao ya kila siku wanakana nguvu zake. Wamekoma kushurutishwa dhambi zao au kutishwa na hali yao. Wanasema mioyoni mwao kanisa linastawi, Wana matengenezo sasa hivi wanakuwa wengi, sijui na subscribers wengi. So what? We kaa chini ufanye exposition, ulete ukweli, ndio nitaona kwamba huyu naye angalau amejaribu. Lakini kuwa na wafuasi wengi inasaidia nini? Kupata hela nyingi inasaidia nini? Itamsaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote kwa hasara ya nafsi yake? Asema kanisa linastawi, amani na ustawi wa kiroho viko ndani ya mipaka yake. Maneno ya nabii huyo yanaweza kutumika vyema kwa hawa wanaojidanganya. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao. Review and Herald tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 1482. Nisikiliza kwa makini. Tengeneza mambo ya nyumba yako, acha kurukaruka. Kaa kwenye Biblia na roho ya nabii hivi. Yaani kosa la wana matengenezo kubwa ni kupenda kufundisha wakati hawajajua wanafundisha kitu gani. Je, una karama ya kufundisha? Na wengine mpaka leo wanapuyanga tu, wanakimbia, hajui karama yake ni nini. Anadhani kwamba nitaenda kufundisha tu kwenye YouTube, sijui nitaenda kwenye hapana. Kaa chini ujue karama yako ni nini. Kama kweli ni kufundisha ndacha, kaa chini, soma maandiko. Anasema let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Na mimi naombea siku moja, waliniambia Sabato iliyopita, si ndio? Kwamba niwaite. Ndacha nakupa mwaliko. Na mwingine anaitwa nani?
Onyango.
Onyango. Kama huna nauli hapo hapo Nairobi sio mbali sana. Kama ni Mombasa Nairobi, nitakupa nauli uje hapa.
Kama ana nauli ndogo aongezewe. Aje.
Kama nauli haitoshi na kuongezea nauli.
Ongezewe.
Mnanisikia jamani?
Tuje tujadiliane.
Ndacha uje tukae hapa. Kama na magombo uje nayo, mimi nayo ya kutosha. Alafu uje umejiandaa. Sio kwamba unishinde, tuweke mambo yote wazi.
Kama umefundisha makosa, si una admit kwamba nimefanya makosa?
Makosa.
Sio kusema, yani kuna watu wengine ana ujasiri wa kwenda kufundisha uongo, hataki kusema nilikosea.
Hataki kutubu.
Mwalimu mzuri anayeongozwa na Roho wa Mungu ndiye anasema I made a mistake, nilikuwa sijakuwa kiroho kufikia standard hii. Ndio maana wasi wana matengenezo wote, usije ukakurupuka. Una uhakika Mungu amekupa ukafundisha hicho kitu? Yani hawa kama Andrew Henriquez kila siku hivi, hizo shejo za kufundisha kila siku kila siku kila siku, kwa nini usizikate zikawa mbili, ukakaa we mwenyewe ukajifunza? Mnanielewa jamani? Kaa ndani ujifunze, uwe naweka huu ndio ukweli, ndio peleke kwa watu, kwa sababu ni makosa kupeleka uongo. Kesho utaona, kwa mfano unaniga tai na koti, sijui na ministry yako inajulikana dunia nzima, alafu atasema my dear you taught me, you taught a wrong doctrine. Unafanyaje? Kwa mfano unaposema kuna nafsi moja tu, au kuna nafsi ngapi?
Mbili tu.
Mbili tu. Haya, Ellen G. White anaposema nafsi ya tatu ya uongo, kwa hiyo Ellen G. White sio nabii. Nisomee Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12.
Anasema washiriki wa makanisa yetu sio watu
Wasiorekebishika, si ndio?
wasiorekebishika kabisa.
Ehe.
Kosa halipaswi kuwekwa juu yao kama kwa walimu wao.
Kosa walimu wao, si ndio? Wachungaji wao hawawalishi chochote isipokuwa amani, amani.
Hawawalishi chochote.
Nisikilizeni kwa makini. Washiriki wa kawaida, hata wafuasi wetu, jamani, kama mmekosea, si unakaa chini unasema my dear, naomba mnisamehe, nilifundisha nini? Uongo. Sasa kusema kuna nafsi moja tu, eti anasema kuna nafsi moja Baba.
Baba
Haya, kuna na mwana wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Na kuna roho tena, yuko mwingine anaitwa nini? Smyrna Gospel Ministries na Restoration Ministries na washirika wao. Kuna vikundi vimepanuka, wanasema is just an influence, ni msukumo tu, ni nguvu. He? Sasa unaomba Mungu tupatie mvua za masika, utazipataje wakati una dhana ya kishetani juu ya Roho Mtakatifu? Katika Ezekieli 9:6 tunaona kwamba kanisa, yani patakatifu pa Bwana, palikuwa pa kwanza kuonja au kuhisi pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku ni viongozi ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu. Walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao. Yani kwa mfano kufundisha neno la Mungu, wewe unakwenda mbele unakazana kufundisha kuna nafsi moja, kuna nafsi mbili. Wapi kafara? Yani haya mambo lazima uyachambue vizuri. Ukishaweza kuyachambua vizuri ndio utaweza kununua tiketi ya kuwa kati ya 144,000. Sio tiketi ya kupewa kagari, sio na kupiga trip trip. Hawa nawaita wanasema these young boys, si ndio? Sema these young boys ambao wanapenda, unajua kuna watu ambao wanapenda kwa kimbelembele tu. Hey, leo papa amefanya hivi, leo si ndio amefanya hivi. Sasa inasaidia nini wakati wewe mwenyewe na unaenda kufanya madudu ya kufanya hizo dhambi?
Ndio.
The last SDA landmark, yani wayo wa mwisho, ukishamjua Mungu na Kristo aliyemtuma ukakoma kutenda dhambi, hiyo ndio kwamba we beba kombe, maana we ndio mwenyewe. Lakini kwa sagia sagia tu, SDA wamefanya hivi, SDA LGBT, what does it help? Inakusaidia nini wakati wewe mwenyewe kesho ukutana na kasichana kasalama kamekaa vizuri kana kukata ngwara? Asema wazee wa siku ni viongozi ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu. Walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao. Wanafundisha amani, amani, na hivyo ni mbwa bubu ambao hawatawaonesha kamwe nyumba ya Yakobo dhambi zao. Wanasingizia kwamba Mungu ni mwingi wa rehema kuwapatiliza watu wake kwa hukumu. Nasikia jamani, Mungu ni mwenye rehema, neema ya bure. He. Siku nyingine Mungu anashika fimbo, nda kitaeleweka. Ni kwa sababu ya machukizo hayo ya uasi ndipo wanaume, wanawake na watoto wadogo wote wataangamia pamoja. Kwanza katika kanisa lolote linalojiona kuwa mabaki na Yerusalemu ya kiroho. Baada ya hapo juu ya makanisa ya Babeli. Mmenisikia jamani? Kutoka kwingine kwenye Yerusalemu ya kiroho na hali kadhalika Babeli. Manabii wote wa kale waliandika zaidi kwa ajili yetu kuliko kwa ajili ya Wayahudi, kwa sababu tuna mfano wao na tunapaswa kujifunza kutokana na makosa yao.
Yale mahali ambapo wana wa Israeli walikosea, tutakiwa kurudia nini? Makosa. Anasema anayesahau historia yake yuko hatarini kufanya nini? Kurudia makosa yale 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 yale. Hii inaifanya Biblia kuwa ya kuvutia zaidi kwa sababu imepanuka zaidi sasa, lakini sio lazima uniamini. Jua tu kwamba Mungu alitupa historia ya watu wake wa kwanza waliochaguliwa kama kielelezo, si ndio jamani? Mfano, nisomee wa Filipi 3:17 anasemaje?
Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kuufuata mfano tuliowapa ninyi.
Ehe, yani ule mfano wa Paulo. Paulo najua katika watu waliokamilika 100% katika utakatifu, Paulo ni mojawapo. Sasa anasema fuata mfano wangu. Yaani mfano maana yake ni kwamba alimjua Mungu, akatumia theolojia yake aliyojifunza kupindua mambo ili awe mtakatifu. Sasa ule mfano wake, na alikuwa anasema nifuateni mimi, maana mimi namfuata nani?
Mungu.
Kristo. Maana alikuwa amenyooka, na hiyo ndiyo dini. Soma Wathesalonike wa pili 3:9.
Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate.
Yaani kwamba nafsi yangu, kwa mfano, napofundisha hapa, yani niwe kielelezo kwa wote wanao, si ndio maana yake?
Mtazama.
Yaani dhambi isitamkwe, msamiati wa dhambi usitamkwe nini kwenu, na huwezi kufanya hivyo mpaka umemjua Mungu wa kweli wa milele na Yesu Kristo aliyefanya nini?
Aliyemtuma.
Aliyemtuma. Maana yake amekupatia Roho wake Mtakatifu, na anasema kwamba neema ya Mungu inakubidisha, si ndio jamani? Wote waliompokea, ukisha kama umempokea, anasema unafanyika mwana wa Mungu masaa yote 24, si ndio jamani?
Wa Mungu.
Nisomee Petro wa pili 2:6.
Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Haya, asante. Isaya nabii wa wakati wa mwisho wa siku za kisasa kama alivyoonyeshwa katika Isaya sura ya 2 na 4. Si ndio jamani? Haya, nasoma Isaya ngapi? 2. Anasema hivi, hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amozi katika habari za Yuda na Yerusalemu. Mstari wa 2, na itakuwa katika siku za mwisho, yani siku zetu, si ndio maana yake? Mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Umesikia jamani? Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana mnasikia? Maana katika Sayuni au the Church Triumphant, watakatifu 144,000, itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Mmesikia jamani? Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi. Si ndio jamani? Naposimama hapa kufundisha na kuhubiri, najua ndio wana wanasema I have the truth na nini na ukweli, na sijakurupuka. Hey, mnanielewa jamani? Eh bana, unadhani nimeanza lini?
Toka muda
Wewe una miaka mingapi bana? Sema.
21 tu.
21. 21. Kabla hujazaliwa mimi nilishaanza kupekua nini? Hii Biblia na roho ya yaani maana yake kwamba bana 21.
Vitabu ya unabii.
Karibu tangu nifutwe ushirika, maana yake mimi nilikuwa napekua nini? Biblia na kuangalia haya mambo ndivyo yalivyo. Sio kwamba nimetoka kwa kukurupuka. Mimi najiuliza hawa vijana kama Ndacha na Onyango, hivi mmehesabu gharama? Have you counted the cost? Mimi nasema Ndacha, Onyango, kama huna nauli tafuta upange katika ratiba zako, nitakuongezea hata nauli kama unakosa. Uje hapa tukae. Let us reason together.
Kitu
Mambo ya kuendelea kufundisha makosa hapana.
kweli.
Unanielewa jamani?
Kitu kikubwa ni unyenyekevu na kukubali kosa kwamba hapa nimeenda hivi, hapo Mungu atakusaidia.
Yaani kuwa mnyenyekevu na kukubali kwamba hapa nimekosea. Mimi nachotafuta mambo mengine hayo ya nini ya sanctuary hayo tulishamaliza zamani.
Kubwa ni
Tuje kwenye Godhead, maana ndio the last SDA landmark.
kuunga.
Let us reason, tuyaweke mambo yote sawa. Na mashaka kwamba ministry zenu zinashindwa kuwa na nguvu kwa sababu gani? Mnaingia kwenye siasa siasa na madebate. Unatakiwa kufunga hata siku 3 hata 4.
Unatakiwa ukaa kwenye magoti yako hata masaa 10. Piga magoti mpaka yachubuke, alafu nione kama hutabeba Wakenya wote. Ila siri iko kwenye kuadmiti, kiri kwamba hapa nilikosea nikafundisha madudududu, ukweli ni huu na huu. Anasema nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa jingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Mstari wa 5. Enyi wa nyumba ya Israeli, njooni twende katika nuru ya Bwana, si ndio jamani? Maana wewe umewaacha watu wako, nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki. Najua kawaida za mashariki, hayo mafilosofi ya kina Plato. Nao ni wapiga ramli kama Wafilisti, sawa? Nilikuwa tunaangalia kwamba SDA wanauendea wachawi wa nini?
Waenda.
Waenda. Na wanapana, mnasikia, wanapana mikono na wana wa wageni. Yani, don't take any philosophy and doctrine from those heathens. Usichukue tafsiri yoyote mafundisho ya hao nini? Hao makafiri. 7. Tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zao. Tena nchi yao imejaa farasi, wala hapana mwisho wa magari yao. Si ndio jamani? Mstari wa 8. Tena nchi yao imejaa sanamu, huabudu kazi ya mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Mstari wa 9. Mtu mnyonge huinama na mtu mkubwa hujidhiri, kwa hiyo usiwasamehe. Ingia ndani ya jabali ukajifiche mavumbini, mbele za utisho wa Bwana, mbele za utukufu wa enzi yake. Macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatashushwa chini, na kiburi cha mwanadamu kitainamishwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Ndio tuko hapa sasa hivi. Utukufu wa Mungu lazima ufanye nini? Upatikane. Acha kufundisha makosa, tafuta kweli ni ya namna gani. Hiyo ndio toko kaifundishe. Hivi ngoja niulize, ninyi wenye independent ministry, ukajiuzuru wiki 3 au 4, usiscream, usifundishe, ukajifunza kweli hizi za milele, ndio ukatoka, utakuwa umepoteza nini? Shida ni kwamba uwe popular, eh? Unataka kuwa popular wakati unafundisha makosa ya kishetani. You will never become popular. Unaweza kuwa popular duniani lakini ni unpopular mbinguni. Mstari wa 12. Kwa maana kutakuwa siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno, na juu ya yote yaliyoinuka, nayo yatashushwa chini, na juu ya mierezi yote ya Lebanoni iliyo mirefu na kuinuka, na juu ya mialoni yote ya Bashani, na juu ya milima mirefu yote, na juu ya vilima vyote vilivyoinuka. Mstari wa 15. Na juu ya kila mnara mrefu, na juu ya kila ukuta ulio na boma, na juu ya merikebu zote za Tarshishi, na juu ya kila taswira ipendezayo. Mstari wa 17. Na majivuno ya mwanadamu yatainamishwa, na kiburi cha watu kitashushwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Nazo sanamu zitatoweka kabisa, na watu wataingia ndani ya pango za majabali na ndani ya mashimo ya nchi, mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake, atakapoondoka ili aitetemeshe mno dunia. Mstari wa 20. Siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake. Ndio maana nawaambia ndacha, tupilia mbali ya masanamu ya yani wrong interpretation on the Godhead. Asema kila mtu atatupilia mbali nini? Chini sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhahabu walizojifanyia ili kuziabudu, fuafuko na popo, ili aingie ndani ya pango za majabali na ndani ya tundu za miamba iliyopasuka, mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake, atakapoondoka ili aitetemeshe mno dunia. Mstari wa 22. Mwacheni mwanadamu ambaye pumzi yake iko katika mianzi ya pua yake, kwa maana hudhaniwaje kuwa ni kitu. Isaya 2:1 hadi 22. Nisikilize, mistari iliyo hapo juu kutoka kwa Isaya sura ya 2 inatoa mpangilio wa Isaya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4, na hii wote mmekuwa mnasikia mara nyingi. Zingatia kwamba katika miswada ya awali au Biblia ya awali hakukuwa na mgawanyiko wa sura. Niliwahi kuwasomea aliyeleta haya mafungu.
Ilisomeka kama mswada mmoja, yani sura moja na ile ile. Umesikia jamani? Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema, Isaya analaani makanisa yote yaliyopangiliwa rasmi katika wakati wa mwisho na kusema ya kwamba kutakuwa na kujitenga kwingine, another exodus kutoka kwingine, naam, kutoka Yerusalemu ya kiroho. Kwa hiyo chochote ambacho makanisa yanajiona kuwa Yerusalemu ya kiroho, Isaya anasema kwamba mabaki yatatoka kwao, huku kutoka Yerusalemu ya kiroho kwanza na kisha Babeli kutatokea kwenye kilio kikuu cha mwisho cha usiku wa manane cha Mathayo sura ya 25, ambacho ni mwito kwa wanawali wote 10 katika kila kanisa nchini, kinachofanywa na biharusi wa Kristo. Mmesikia jamani? Si ndio anasema haya haya, tokeni mwende kumlaki bwana harusi.
Harusi.
Si ndio jamani? Isaya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Moja.
Mstari wa pili, siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka. Mstari wa 3, tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu. Yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu. Mstari wa 4, hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Hiyo ni Isaya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Na wewe nisomee Isaya 37 mstari wa 31 hadi wa 32 juu ya kutoka.
Na mabaki yaliyookoka
Mabaki yaliyo
yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa.
chini. Yani zama chini, soma dhahabu haipo hapo juu juu ndacha. Unatakiwa uzame chini upate dhahabu. Surface readers, unajua surface readers? Ninyi wasomi hasa wanao hii nataka niongee na watu ambao wanachukua degree ya 3, sawa?
Viongozi wa juu juu.
PhD, wale wanaoenda kuchukua PhD au THD. Professor alikuwa anasema read between the lines, hata kama uisome. Yaani kwa mfano kama nimeandika kitabu, unasoma huku, unasoma hili jarada likoje, unasoma na nini? Na huyu mtu yukoje? Unajua huyu mwandishi ni Mjerumani, Wajerumani wanaandika namna hii. Huyu mwandishi ni, yani unajua mlengo wao. Hiyo ndio nasema read between the lines. Anasema kwamba weka nini? Chimba chini kabisa ili upate nini? Dhahabu. Endelea bwana.
Na kuzaa matunda juu.
Ukisha zama chini ukachukua zile nutrient zote, unazaa juu, unaonekana wewe ni wa namna. Sasa unarukaruka eti kuna nafsi moja, kuna nafsi mbili. Nabaki mi hapa, mnasikia? Mi ni Mtanzania, niko hapa Mwanza, nabaki na washangaa. I wish ningewatandika viboko tena. Ndio mimi nimejitolea kwamba mimi nitawapa nauli Ndacha sijui na nani na Onyango, muje hapa.
Onyango
Nauli nitawapa.
au wawili waje
Alafu mbaki mnaaibika. Mnasikia jamani? Ni mawili. Mkiri kwamba mnafundisha makosa, I have decided to give you au nawapa mimi nauli.
au muangamie.
Nauli hii hapa muje. Alafu na accommodation siku 3 4, chakula nitawapa. Tuyajadili haya mambo. Maana sio issue ya kupata wafuasi, ni issue ya ukweli, truth.
Kweli tu.
Kweli. Yesu alimuuliza mwanafunzi, alimwambia Pilato, alimuuliza kweli ni nini, si ndio? Akasema huijui kweli. Pilato akasema kweli ni nini? Hasa Ndacha, kweli ni nini? Unaijua kweli? Utakapojua hilo, nadhani kiburi kitashuka. Malizia, maana katika
Anasema maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki,
yatatoka mabaki, si ndio?
nao watakaookoka katika mlima Sayuni, wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo.
Ninyi wana matengenezo hakuna anayewaambia, lakini ngoja niwaambie. Kwa sababu gani? Nisipowaambia damu yenu itakuwa juu ya kichwa changu. Maana wakati mwingine mnafanya makosa mnadhani mko sahihi, kumbe sio sahihi.
Ndiyo maana mvua za masika hazijaja. Kwa sababu gani? Mnafundisha uongo. Mpaka hapo mtakapofundisha ukweli, ndiyo mvua za masika zitakuja. Yaani dhambi kuiacha tena, utasema sitadanganya, sitaiba, wala sitataka eti vihela, eti nipeni vihela kusudi nifanye nini? Ili yani nitumie zaka na sadaka. Zaka na sadaka yuko kama yule nini Andrew Henriquez. Haijalishi unaenda huko SDA, bora zaka yako lete hapa. Mimi hata zaka yako usilete hapa, lakini nawaambia utachoma moto huko kwa kwenda SDA. Toka Babeli, Toka katika nyumba iliyo asi. Lazima nikwambie, Isaya 62 inasema Sayuni ni bi harusi wa Kristo, na kwamba anatoa kilio kikuu cha usiku wa manane cha Mathayo 25 kwa wanawe na binti. Unasikia, wanawe na binti. Nisikilize. Bi harusi hana budi kujiweka tayari kabla ya kilio kikuu cha usiku wa manane, kwa maana ni yeye anayetoa kilio hicho akisaidiwa na sauti ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Kilio hiki kinatolewa kwa wanawali wote 10 walio katika kila kanisa. Wote walilala usingizi, kulingana na Mathayo 25. Nisomee Mathayo 25 mstari wa 5. Anasemaje?
Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi.
Ehe, wote wakasinzia wakalala nini?
Usingizi.
Wenye busara wote na wapumbavu wote, wote wakalala nini?
Usingizi.
Ehe, anayewaamsha nani? Bi harusi pamoja na nani? Na Mungu. Maana bi harusi yeye kwa sababu anajua anaolewa, halali usingizi. Sasa tuanze kusoma Isaya 62, hii tunairudia mara kwa mara kwa sababu ndio inaenda kufanya nini?
Mara.
Kutimia. Sema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Mstari wa 2, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana, yaani Yerusalemu mpya, kulingana na Ufunuo 3 mstari wa 10 hadi wa 12. Mstari wa 3, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Mstari wa 4, hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amuavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Si unaona ninavyowapigia kelele? Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Wewe fundisha makosa alafu dhani kwamba mimi bwana hapa. Ukishafundisha makosa na kupointi tu, hata kama ni mmoja, utasema haya, nyamaza nyamaza, wote ni pamoja. Hapana, bi harusi wa Kristo lazima awe safi, na anakuwa safi kwa kuchukua doctrines za kweli tu. Anasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi. Mstari wa 9, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Mstari wa 10, piteni piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu, tutieni tutieni barabara, toeni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja. Tazama thawabu yako i pamoja naye, na malipo yake yako mbele zako. Mstari wa 12, nao watawaita watu watakatifu waliokombolewa na Bwana, nawe utaitwa aliyetafutwa, mji usioachwa. Isaya 62 mstari wa kwanza hadi wa 12. Anasema katika maandiko wanawake wanamaanisha kanisa. Mnasikia jamani? Au makanisa. Namba 7 inaashiria ukamilifu, ikimaanisha makanisa yote. Namba 2, wanawake 7. Mnasikia wanawake wangapi?
Saba.
7. Wanamshika mwanamume mmoja, yani Yesu Kristo, wakisema Tutakula mkate wetu wenyewe, yani mafundisho na amri za wanadamu, baadaye amri za nani?
Wetu.
Za Mungu.
Za Yesu.
Na mavazi yetu wenyewe, yani nguo zetu wenyewe za kujihesabia haki baadaye ya vazi la haki ya Kristo, si ndio? Wanasema neema ya bure, ila tu tuitwe kwa jina lako, yani waitwe nini? Wa Kristo, ili utuondolee aibu. Namba 3, wenye dhambi wanatikiswa kutoka wapi?
Sayuni.
Sayuni, kanisa la watu lililokamilishwa ambalo liko mbinguni. Haya, nisomee Waebrania 12:22 hadi 23.
Anasema,
Bali ninyi
bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Asante. Namba 4. Sayuni, yani bi harusi, anatoa ujumbe wenye kutikisa sawa na ujumbe wa Elia unaotakasa watu. Yani ukitegemea mimi nikupe ujumbe laini laini, sijaitwa kwa kazi hiyo, si ndio jamani?
Sana.
Mimi ni kuchana tu. Hey, tena ukizini sasa nasema nilimwona anazini na Salome, huyo hafai.
Ili ajirekebishe.
Na sasa hivi nakwambia tena, ukienda ukabugi step ukafanya madudu, anasema sikutambui kabisa. Nasikia jamani? Ndio maana wale wana matengenezo wanaowaoa na vike hovyo hovyo, eti mkango alikatalia SDA anaenda kuchukua mwingine. Nasema wewe umeruka mkojo ukakanyaga nini? Mavi. Kwa hiyo siwezi kuhubiri na wewe, nenda kivyako. Nani alikwambia dili ni kuwaoa na vike hovyo? Namba 4. Sayuni anawana na binti.
Binti.
Isaya 4:4 inataja uchafu wa binti Sayuni. Binti yake ni kahaba, binti yake ni makanisa yaliyoanguka, kujumuisha lile ambalo ni Yerusalemu ya kiroho na dada wanaofanyiza Babeli au Ufunuo 18. 6. Kilio cha usiku wa manane, si ndio? Kilio kikuu cha Sayuni au biharusi kimefafanuliwa katika Isaya 62 mstari wa 11, si ndio jamani? Anasema tazama wokovu wako unakuja, tazama thawabu yake i pamoja naye na malipo yake yako mbele zake. Hii ni tafsiri ya Mathayo 25 inayosomeka hivi: lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mathayo 25 mstari wa 6. Kwa hiyo Mathayo 25 mstari wa 6 na Isaya ngapi? 62 mstari wa 11 ni kitu kile kile. 6. Yerusalemu ya kiroho, si ndio jamani? Binti Sayuni anadhani yeye ndiye wateule wa pili wa Wakristo wa mwisho wa watu wa Mungu. Yumo katika mshangao mkubwa, kwani mabaki ya mwisho yanatoka katika Yerusalemu ya kiroho na vile vile kutoka Babeli, na kusema maana katika Yerusalemu, mnasikia, yatatoka mabaki, nao watakaookoka katika mlima Sayuni, wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo.
Mabaki.
Isaya 37 mstari wa 32. Waasi wa Yerusalemu ya kiroho walitumaini kwamba hakungekuwa na kutoka kwingine. Mnasikia jamani? Yaani Wasabato wasema hili ndio kanisa la mwisho, hao si ndio waasi? Lakini ole, neno la Mungu linasema kwamba kutakuwepo kutoka kwingine, another exodus, kutengana kwingine. Ndio maana ya kanisa la saa 11, watendakazi wa saa 11. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wale walioitwa kufanya masaa matatu saa 9 Waadventista wa Sabato wamedorola, wamechoka, wamesinzia, wamejisahau, wamenadhani kwamba Yesu alishaahirisha kuja. Namba 8. Wote wanaochagua kubaki katika lolote kati ya makanisa ya wanawake saba yaliyopangiliwa rasmi watapitia machinjo ya Ezekieli 9 kwa wanaume, wanawake na watoto wadogo. Mmesikia huko jamani? Si Baptisti, Methodisti, Presbyterian. Kama mtabaki huko wote mtakutana machinjo ya Ezekieli sura ya 9.
Ya 9.
Yanaanza kwanza kwa kanisa la SDA, nyumba ya Mungu, baadaye makanisa mengine ambayo ni organized. Kwa nini? Dhambi ya shirika. Ezekieli 9 inayoanzia patakatifu pake. Kwa hiyo ikiwa unaamini kanisa lako ni patakatifu pa Mungu, hapo ndipo uchinjaji utaanza.
Utaanza.
Na Yesu mwenyewe amesema halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Bomoshwa.
Namba 9.
Kumbuka, kilio cha usiku wa manane ni kwa wanawali wote 10 wa makanisa yote, kama vile kulivyokuwa na miito miwili kwa Wayahudi katika Mathayo 22 kabla ya mji wao wa mauaji kuharibiwa katika mwaka 70 baada ya Kristo na Warumi. Kwa hiyo kumekuwa na kilio kimoja cha usiku wa manane tayari na kingine kitatokea. Sasa tuko kwenye wakati wa kungojea. Narudia, wote wanaopuuza wito wa kutoka katika makanisa yaliyoasi wataangamizwa ndani yao wakati Ezekieli 9 itakapotimizwa tena kiuhalisia. Umesikia kwa jamani? Kanisa la eti Laodikia ndio kanisa la wewe kaa huko alafu uje uchinjwe saa 6 za mchana. Nachosema toka huko saa 6 za mchana. Kwa nini uangamie? 10. Unawezaje kujua kwamba Ezekieli 9 inatimizwa kiuhalisia tena? Kwa sababu ni sura ya kuweka muhuri, si ndio jamani? Kristo anasema weka nini? Weka mihuri kwa wanaougua na kufanya nini? Na kulia kwa ajili ya maasi yanayotendeka wapi? Kisha baada ya hapo tandika, si ndio jamani?
Mapema
Wanaagiza wengine wenye silaha za nini?
za kufisha.
Za kufisha. Maanake tuna muda mchache. Ni wale tu wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote ndani ya kanisa ndio watakaopokea alama kwa mkono wa mtu mwenye bafta au mwenye nini? Kitani, Yesu Kristo. Si ndiye anaweka alama? Nini maana ya kuweka alama? Maana yake umetulia katika nini? Ukweli. Na inachukua muda ndugu zangu. Yaani hivi ninavyokuletea leo kipande, the time will come when you have to put all these pieces together, mpaka ufikie hatua kwamba aha, kumbe mambo ndivyo hivi yalivyo. Na dhambi unasema, yani mimi nitende dhambi wakati nina wito mkubwa wa hali ya juu? Anasema wengine wote ikiwa ni pamoja na wanaume, wanawake na watoto wadogo watachinjwa. Walinzi wa mbwa bubu hawatapata kukuonya juu ya ukweli huu. Yaani hawa wachungaji wa SDA wao ni kuletea mke wangu mrembo, sijui mipango ya maendeleo, sijui strategic plan. Hawatatoka wakwambia kwamba wana siku zetu zimehesabiwa tunakuja kuchinjwa.
Wachungaji wa mishahara
Ehe, hao ni wachungaji wa mishahara. Kisha hapa kazaka kako basi wao wanaenda kufanya nini? Wanaenda kuserebuka.
wao hawakujali, wanakuacha uangamie, wao wanakula tu, ni pesa tu, wanaangalia hela.
Wao wanachojali ni pesa, mshiko tu. Wao kwenye shamba la bibi. Watakwambia kwamba uko katika kanisa la Mungu na kwamba milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lako kamwe. Si ndio jamani? Hili ndio kanisa la Mungu, milango ya kuzimu haitalishinda, kama wale Wayahudi walivyofanya wakati majeshi ya Roma yalipokuwa na zingira. Yaani Sunday leo kila kitu kinaonekana kiko mbele yetu, alafu unasema bado bado bado. Hey, we ngoja tu. Anasema watakwambia kwamba uko katika kanisa la Mungu na kwamba milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lako kamwe. Lakini kumbuka kwamba Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4 unawashutumu wote kuwa wanafanya mambo ya wenyewe na hakuna hata mmoja wao anayeshika amri zote za Mungu. 11 Ni Sayuni bi harusi wa Kristo ambaye milango, mnasikia jamani? Ni Sayuni, eh? Yaani watakatifu 144,000, si ndio? The Church Triumphant, bi harusi wa Kristo ambaye milango ya kuzimu haitalishinda, eh? Watakatifu, yani hata mali zake hazitapokonywa tena. Ni watakatifu 144,000 peke yao, si ndio? Nisomee Zaburi 87 mstari wa 2.
Bwana ayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo.
Unasikia? Bwana ayapenda nini? Malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Hayo makanisa yote anasema anapenda malango ya Sayuni, si ndio?
Za Yakobo. Ya Sayuni.
12. Katika utimilizo halisi wa kwanza wa Ezekieli 9 juu ya watu wa kwanza waliochaguliwa na Mungu mwaka 70 BK, marabi na viongozi wengine waliwaambia walinzi wao kwamba Warumi hawatapata kupenya kuta zenye unene wa futi 24 hadi kwenye mji, kwa sababu hekalu lilikuwa nyumba ya Mungu. Unasikia jamani? Hao walikuwa ni marabi na manabii wa uongo. Huu ni mji wa Mungu, Warumi hawezi kupenya hapa. Waliamini haya malango ya futi ngapi? 24. Asema Warumi kweli walipenya milango hiyo minene na kulipekua hilo hekalu na kuliteketeza hekalu na kisha kuharibu mji halisi.
Ile Yerusalemu ikafanya nini? Ikateketezwa, ishara kwamba Mungu hawezi kuvumilia nini? Uovu. 13. Mathayo 24 inazungumza juu ya wakati mbaya zaidi wa taabu kuwahi kutembelea sayari ya dunia. Wakati wa mwisho wa taabu ya Yakobo utakuwa mbaya zaidi katika wigo kuliko uharibifu wa Yerusalemu mwaka wa 70 BK. Yaani kwamba ile ilitokea kwa Yerusalemu, hii inaenda dunia yote. Kila mmoja ambaye ameasi atasaga nini?
Meno.
Meno. Si ndio jamani? 14 ndiyo mwisho. Manabii wa kweli waliwaonya Wayahudi kuhusu maangamizi yao yaliyokuwa yanakaribia. Wengi wao walikataa onyo hilo na kuwasikiliza viongozi wao walioasi. Mnasikia jamani? Hii itatokea tena. Viongozi wa kanisa lako watakwambia kwamba milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lako kamwe. Mimi kama mhubiri wa kweli wa ukweli ulionyooka, si ndio jamani? Ninawaambia kwamba neno la Mungu linasema kuwa makanisa yote ni waasi na yataharibiwa, isipokuwa mabaki watakaotoka katika hayo yote. Umesikia jamani? Wale wanaojitenga ndio peke yao watakaopona, si mchungaji, profesa, dokta, sijui mti wa mafuta. Jamani, wote hao watakaosema tunabaki humu matengenezo, wote wanaenda kufanya nini? Kuteketea. Miaka 10 ni mingi. Anasema tufanye nini? Tupinge. Huu ujumbe nao hubiri utapata nguvu miaka 2 au 3 dunia nzima. Suluhisho. Yesu na wanafunzi waliacha kanisa lililoasi la siku zao na kuunda makanisa ya nyumbani, si ndio jamani? Unaposema toka huko, wanaweza twende wapi? Nitakwambia uende wapi. Maandiko juu ya makanisa ya nyumbani.
Nyumbani.
Wale mitume walipotoka baada ya kuwaita watu walijenga makanisa.
Hapana.
Kwanza kwa sababu walikuwa wananyanyapaa, wangejenga kanisa nani angeenda huko? Afu ujumbe huu, ujumbe wenyewe ulikuwa ni wa kupelekwa mtu kwa mtu. Hivyo nadhani utapewa hata nafasi ya kuhubiri waziwazi. Kazi ya kwanza ya Yesu ilikuwa kukusanya wale ambao wangepeleka injili ulimwenguni, yaani wanafunzi wake. Kisha katika mwaka wa 34 BK, wakati miaka 490 ya rehema ya Israeli kulingana na Danieli 9 ilipokwisha, wanafunzi waliwakusanya watafutaji wa dhati wa ukweli katika makanisa ya nyumbani na kutoka katika kanisa lililokuwa limepangiliwa rasmi la siku zao, si ndio? Sanhedrin, si ndio? Yeah? Organized church, eh? Formal organized church. Toka humo wote walikuwa wanafanya nini? Wanatoka. Alafu baada ya hapo mwaka 70, hey, Tito akaja na kufanya nini? Na kuchoma mji. Na ndiyo maana kwambia toka huko. Utimilizo mwingine unaenda kutokea, na safari hii hakuna atakayefanya nini?
Salimika.
Atakayesalimika. Tuangalie makanisa ya nyumbani. Anaposema toka huko, salia hapo hapo nyumbani. Kama wanakuinda, salia chooni. Ukiuliza kwa nini tumezoea tukwaya kwa tuzuri, haya nenda ukachome, utachoma huko na utakufa mwenyewe. Kwani simechagua kufa? Hebu nisome Matendo 16:32.
Wakamwambia neno la Bwana, yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Waliomo nyumbani.
Nyumbani mwake, la nyumbani.
Kwa hiyo kanisa la wapi? Kanisa ni jengo, ni watu.
Kanisa ni watu.
Kanisa ni watu. Watu wamedanganywa na haya majengo. Anapofika hivi vikwayo kwa vinaimba, vinapiga sijui malimba, sijui na uto tugita gita na wanadhani wako mbinguni, kumbe wako hapa duniani. Ninyi msipoamka mapema mtakuja kuamka mkiwa mnakatwa shingo. Somea na Matendo 16:34 makanisa nyumbani.
Akawaleta juu ya nyumba, anasema akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu.
Asante. Nisomee na Matendo 16:40.
Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji, wakaenda zao.
Nisomee
Na Matendo sura ya 18 fungu la 7 inasema hivi: akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi.
anasema Nyumba yake, yani nyumba yake ndio alikuwa yeye anaendesha nini? Ibada.
Ibada.
Hapo anasema nitasalia wapi?
Wewe uliyezoea kuabudu mahekalu, maana Wayahudi na wewe hamna tofauti, kwa sababu Wayahudi waliabudu nini? Hekalu. Na yeyote aliyesema kinyume chake walikuwa wako tayari hata kumuuma, kumtafuna, si ndio? Na wangekuuma unakufa siku hiyo. Maana wao yani hekalu walikuwa wanaona kama kamungu kao, huku wanawanga Yerusalemu.
Warumi 16 fungu la 5 anasema hivi: nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao.
Tano soma. Kanisa liloma katika nyumba?
Katika nyumba yao.
Ehe.
Nisalimieni Epaineto. Anasema nisalimieni Epaineto mpenzi wangu aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo.
Nisomee na Wakorinto wa kwanza 1:11.
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio nyumbani mwa Kloe, ya kwamba
Ehe, yani kanisa, kanisa la nani kwenye nyumba ya Chloe.
nyumbani mwa Kloe, kwenye nyumba ya Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu.
Ehe. Ehe. Haya, nisomee na Wakorinto wa kwanza 16:15.
Tena ndugu, nawasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia, anasema nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumu watakatifu.
Haya. Na mwisho kabisa Wakorinto wa kwanza 16:19.
Makanisa ya Asia wawasalimu. Akila na Priska wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao.
Pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba Mnasikia jamani?
Ya nyumba yao.
Wale wanaposema toka huko, toka huko, tusalie wapi? Nyumbani. Si ndio jamani?
Nyumbani. Kama desturi.
Hata hapo nyumbani watakuja kuinda siku moja, salia chooni. Hata huko chooni watakuinda, kimbilia polini.
Polini.
Ndio marching orders za mwisho. Yaani nakwambia kadri ukweli utakavyojulikana ndivyo njia inazidi kuwa nyembamba. Ile kujishebedua hata kwa kina Andrew Henriquez hajawa Mkristo, siku atakapomnyang'anya tu vyombo twake twa kuhubiria na kumlimit hakuna kwenda huko, ndiye atakuwa Mkristo. Wakati huo alikuwa na nafasi ya kuhubiri ukweli huu, anachezea tu.
Anachezea.
Kinandacho anarukaruka, kuna nafsi moja tu, na kufanya debate za Waislamu. Mmebatiza wangapi? Golden opportunity unapoteza. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Na kadri siku zinavyoenda, napojaribu kuleta hizi shuhuda ya kinifu zisizopinda zimenyoka, watu wengi wanaona sasa huyu atapata wapi washiriki wengi? Hapana, tunatafuta washiriki saa hii?
Hapana.
Yaani mimi ninachotafuta nikisha hubiri ukweli nimemaliza.
Watu wajue
Kazi ya kutafuta washiriki ni Mungu.
Mungu mwenyewe.
Na atawapata tu, wengine itabidi wachapwe mijeredi, wafungwe gerezani, wasalie chooni, atawapata. Mtakwepea wapi? Tumefika mahali penyewe. Anasema hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 tu kwa rejareja na 2,500 ukiwa unachukua zaidi ya nakala 20 na kwenda kuwagawia wengine ili nao wasome wakate shauri. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kama mnafuatilia hotuba zangu, nimekuthibitisha kwamba ni jinsi gani viongozi wa SDA tangu General Conference waliamua kuwanga Yerusalemu tena uchiuchi. Mnanielewa jamani? Na kupokea mafundisho yote ya mashetani na kumleta papa na wakala zake ili walifanyie majaribio kanisa hili. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya yani www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho, kunako majaliwa, kama sio kesho, kesho kutwa tunaendelea na haya masomo yako mbalimbali, hata kama ni miaka 2, kila siku somo utakalolipata linaonekana kuwa jipya au ni jipya kabisa, sema linaweza likachota nyama kutoka kwenye masomo yaliyotangulia, lakini lengo ni kwamba uzijue hizi kweli zote ili ukate shauri ni upande gani utasimama. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako saa hii ya jioni tukiliitia jina lako takatifu. Baba, tunakuomba na tunakusihi utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuzipambanua na kuzielewa hizi kweli za milele kabla ya kwenda kuzifundisha. Sisi wenyewe tunaona karibu na wala hatujaweka mizizi mikubwa kwa ajili ya kuchukua virutubisho vyote kutoka chini ya ardhi. Ukatujalie Bwana ili tuweze kukita chini kabisa na kuchukua kweli zote za milele na kuzifanyia kazi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli Simamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.